Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Soma neno, fanya neno. Na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Tanzania hii kwa Yesu. Haleluya. Leo tumekusanyika tena mahali hapa ikiwa ni siku ya saba ya wiki. Kwa maana ni kweli kila wiki au kila juma lina siku saba. Kuna siku sita ambazo Mungu anatupa kufanya mambo yetu, na siku ya saba leo ni ya kwake. Kwa hiyo tunakusanyika mahali hapa ili kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na tunachojali sisi kama kawaida ni kuelewa maarifa zaidi katika ulimwengu wa roho, ili hekima ya Mungu ijulikane kwa mashetani kupitia kanisa. Haleluya. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hekima ya Mungu ijulikane kwa majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Lakini pia hekima ya Mungu ijulikane kwa watu wasiomjua Mungu. Haleluya. Kwa hiyo somo letu la leo linaitwa huduma ya malaika. Huduma ya malaika. Malaika ni viumbe watakatifu wa Mungu, hawana mwili kama sisi, wao ni roho. Haleluya. Na kazi yao hawa malaika ni kumwabudu Mungu aliye hai moja kwa moja, maana wao ni roho kama Mungu. Kwa hiyo wanamuona Mungu uso kwa uso, sio kama sisi. Haleluya. Kwa hiyo licha ya kumwabudu Mungu, lakini kazi yao ni kuwahudumia watakatifu ambao ni sisi, kulihudumia kanisa, na kanisa ni sisi. Haleluya. Sasa malaika hawa kuna wakati mwingine inapobidi kwa kibali cha Mungu wanajitokeza katika umbile linaloonekana. Haleluya. Kuna wakati malaika hawa wanajitokeza katika umbile linaloonekana. Na kwenye somo letu pale tutakuta kuna malaika ambao wanapojitokeza, anajitokeza kwa umbile la mtu kabisa, mtu kama wewe. Ndio maana anasema uwe macho unapopokea mgeni, maana wako waliopokea malaika wakafikiri ni mtu, na wako waliowafukuza malaika wakafikiri ni mtu. Uwe macho sana. Tutatazama mstari ule baadaye, lakini twende na mtiririko wa somo letu. Haleluya. Nimesema malaika ni viumbe watakatifu wa Mungu, kazi yao ni kumwabudu Mungu aliye hai moja kwa moja katika roho, maana wao ni roho kama Mungu. Haleluya. Lakini kazi yao nyingine ni kukuhudumia wewe na kunihudumia mimi na kulihudumia kanisa lote duniani. Sasa tutazame kwenye Ibrania 1 ule mstari wa 13 na 14. Panasema hivi: Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume, hata nitakapowaweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Hakuna malaika yeyote ambaye Mungu amemwambia njoo uketi mkono wangu wa kuume. Aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu ni Yesu Kristo. Haleluya. Lakini malaika ni roho wanaotumwa na Mungu kuja kuwahudumia watakao urithi wokovu. Watakao urithi wokovu ni watu waliookoka. Haleluya. Na mtu aliyeokoka ni wewe na mimi. Kwa hiyo Mungu kuna wakati anawatuma malaika waje wakuhudumie kwenye ulimwengu wa roho. Na kuna wakati malaika yule anajifunua, anavaa umbile na unamuona kabisa na unaweza kuongea naye. Haleluya. Zaburi 34:7 kila siku tunasema. Pamesema hivi, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Kufanya kituo maana yake nini? Maana yake anakuwepo mahali ulipo wewe. Malaika anakufuatilia, anakuzungukia. Unapokuwa umeamua kutulia na yeye anatulia. Unapokuwa umeamua kuishi na yeye anaishi hapo hapo. Unaposafiri na yeye anasafiri na wewe. Unaporudi na yeye anarudi na wewe. Kwa hiyo wako malaika wanaowafuatilia watakatifu na kuwahudumia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana niliwahi kusema siku moja hapa, mara nyingi mabasi yakianguka, mimi mwenyewe hapa sijawahi kusikia mtoto mchanga amekufa. Kama kuna mama ana mtoto mchanga anasafiri kwenye basi, likianguka watakufa watu wakubwa, watoto wachanga wote huwa hawafi. Nani anajua hicho kitu? Watoto huwa wanakutwa wamelazwa chini ya miti. Malaika wanawachukua wale watoto kwa sababu wanaona ni watoto hawaelewi kinachoendelea. Basi malaika wanakuja kuchukua watoto wote, wanawatandikia chini ya miti, wanalala. Wanaokufa ni watu wakubwa tu. Kama wewe umewahi kuona maiti ya mtoto mchanga kwenye gari lililoanguka, nyosha mkono. Haya, hujawahi kuona. Ulikuwa na habari hizi kwamba malaika huwa wanafuatilia kama gari linaanguka, watoto wote wachanga, wachanga wale kama hawa kina Blessing wanatolewa, hawafi kwenye ajali yoyote ya gari, ili Mungu authibitishie ulimwengu kwamba wako malaika wanaohudumia watu. Haleluya. Kwenye Zaburi 91 inasema atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa hiyo malaika ni walinzi. Wanamlinda nani? Wanakulinda wewe, wananilinda mimi, na wanalinda mali zetu. Haziwezi kuathirika, haziwezi kuharibika, haziwezi kuibiwa kama tukiwa tumekaa sawa na nani? Na Mungu. Haleluya. Sasa tunatafuta maumbile yao. Tumesema wako malaika wanayejitokeza kama watu kabisa, anakuja hivi kama mtu. Haleluya. Anakuja malaika kama mtu. Ngoja tutazame kwenye Ibrania kwanza 13. Sikuiandika pale kwenye somo, lakini na kwenye kumbukumbu zangu najua Ibrania 13 kuna kitu kimeandikwa. Haleluya. Nataka nisome mahali ambapo anasema muwe macho sana. Maana yake kuna wakati unaweza ukampokea malaika wewe ukafikiri ni mtu, na kuna wakati unaweza ukamfukuza malaika ukafikiri wewe ni mtu. Haleluya. Tutazame kwenye hii Ibrania 13, nitasoma mstari huu wa kwanza. Haleluya. Imeandikwa hivi: upendano wa ndugu na udumu. Narudia tena, Ibrania 13 mstari wa kwanza na ule wa pili. Upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Yeye alidhania ni mtu, kumbe amekaribisha Malaika. Na ukibahatika kukaribisha malaika, lakini wewe ukadhani ni mtu wa kawaida, ina maana Mungu anataka kukufungulia mlango mkubwa sana wa baraka. Na wapo ambao anamfukuza malaika, anadhania ni mtu fedhuli, mtu baradhuli, mtu wa hali ya chini asiye na maana, alafu anakosa zile baraka. Na usifikiri malaika akija nyumbani kwako anakuja kama mheshimiwa, amna. Anakuja kama mtu mnyonge kweli kweli, ili ikiwezekana ukose hizo baraka. Haleluya. Anaweza kuja mtu mchafu mchafu, mtu maskini maskini, na wewe unaona kama anakuja kuleta kero, kumbe amekuja kukuletea baraka. Sasa tuwe macho kweli kweli. Hatuna kipimo cha kumuelewa mtu wa maana na mtu asiye wa maana. Hatuna. Sisi tunatazama nje nje. Unatazama alichovaa, unatazama alivyo, unatazama muonekano wake. Anaweza kuja mtu kama Lazaro mwenye madonda madonda, amevaa kanda mbili, moja nyekundu nyingine nyeupe, na amefunga donda na donda limeoza linanuka, kumbe ni malaika. Mungu anakupima utamfanyia nini. Hasa ndio maana malaika hao wanaovaa maumbile ya binadamu waliwahi kuja kwa Petro, kwa Ibrahimu, sorry. Waliwahi kuja kwa nani? Kwa Ibrahimu. Lakini bahati nzuri Ibrahimu, kwa sababu alikuwa anatoa fungu la 10 kwa Yesu, yeye alikuwa anamjua Yesu. Kwa hiyo alipoona wameongozana na watu wengine wawili, yeye alijua hawa ni malaika na huyu hapa ni Bwana. Haleluya. Tutazame hapa, wapo malaika wenye umbile la wanadamu na wapo wenye mabawa. Sasa sisi tunawatazama wale malaika wenye umbile la nani? La binadamu. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Imeandikwa hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Narudia, alipotazama hivi akaona watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Ina maana alikuwa anajua hawa ni akina nani. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Haleluya. Hawa watu watatu alikuwepo Bwana. Bwana huyo ni nani? Alikuwa ni Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo aliwahi kuja siku nyingi kabla hata Bikira Maria hajafikiriwa hata kuzaliwa. Haleluya. Na watu wengi wanadhania Yesu ni mtoto wa Bikira Maria. Yesu ni Mungu. Alishawahi kuja kwa umbile la binadamu hapa duniani kwa Ibrahimu. Anapokuja kuchukua fungu la 10 kwa Ibrahimu, alikuwa anakuja kama mfalme wa Salemu anayeitwa Melkizedeki. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu alitambua kwamba huyu ni Bwana na hawa wawili amekuja nao. Wale watu wawili wengine, walikuwa ni malaika. Na yule mmoja alikuwa ni Yesu Kristo. Wamekuja kabisa kabla Bikira Maria hajafikiriwa kwamba atazaliwa duniani. Haleluya. Hala tutazame mstari wa 16 na wa 20 mpaka wa 20. Tunataka tujue Bwana ni yupi na malaika ni wepi. Twende mstari wa 16 mpaka wa 20.
Narudia tena. Kisha watu hao wakaondoka. Walipopewa chakula wakamaliza, watu hao wakafanya nini? Wakaondoka. Watu, lakini walikuwa ni malaika. Kisha watu hao wakaondoka huko, wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Sasa sikiliza vizuri mstari wa 17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nifanyalo? Katika watu hao watatu alikuwepo nani? Bwana. Akasema nimfiche huyu Ibrahimu tunachokwenda kufanya kule Sodoma na Gomora? Naendelea mstari wa 18. Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Katika wale watu watatu walikuwepo malaika wawili na alikuwepo nani? Bwana. Na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme ni nani? Yesu Kristo. Haleluya. Lakini wamekuja kama watu. Bwana anajulikana. Sasa tunajuaje kama hawa watu wengine wawili ni malaika? Tunajuaje? Twende kwenye Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa tatu ndio tunajua kumbe wale watu walikuwa ni malaika. Nasoma kwa jina la Yesu. Hapa hebu tusome kwa pamoja. Sema hivi: basi wale malaika wawili, narudia, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Haleluya. Wale walikuwa watu watatu, mmoja Bwana na malaika wawili. Bwana amebakia anaongea na Ibrahimu. Wale malaika wawili ndio wametumwa kwenda kuchoma miji miwili ya Sodoma na Gomora. Na Lutu ndiko alikokuwa anakaa. Na Lutu alitambua kwamba hawa ni malaika. Sasa je, wewe wakija nyumbani kwako utatambua? Maana wanakuja ni watu. Sasa tumuombe Mungu tupate neema ya kuwatambua malaika wakifika majumbani kwetu. Au anaweza akaja kazini kwako, au anaweza akaja mahali popote. Sasa unapokuwa huelewi maarifa haya, hutajua cha kufanya. Sasa tuendelee. Mimi nasoma peke yangu sasa, wewe nyamaza. Akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Ni watu kabisa, lakini ni malaika. Hebu mwambie jirani yako, hawa walikuwa ni watu kabisa, wana mwili, wanakula na kunywa na kunawa, lakini ni malaika. Haleluya. Hasa siku watakapokujia wewe, Hao watu kumbe ni malaika, na wewe ukafikiri ni watu, ukawafanyia unyama, umejipotezea baraka zote. Ndio maana tunafundisha hichi kitu, uwe na hekima na kumuomba Mungu katika maamuzi yote. Anapokuja mgeni humjui kabisa, usiwe mwepesi kupima kwa hiyo akili yako. Unaweza ukafikiri ni mtu, kumbe ni malaika. Haleluya. Tutazame tena malaika mwenye umbile la binadamu. Alikuja kabisa kama askari na ana silaha, ni askari kabisa. Wakati Yoshua anateka ngome ya Yeriko, lakini alikuja mtu na Yoshua akamwendea kabisa, akaongea naye. Sasa mimi sijui wewe utafanyaje. Kwenye Yoshua 5:13 mpaka 15. Yoshua 5:13 mpaka 15, nasoma katika jina la Yesu. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume, narudia tena, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyu amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Haleluya. Yoshua alimuona mtu ameshika upanga, askari kabisa ameshika upanga. Hebu alikuwa na ujasiri gani? Akamwendea, wewe uko upande gani? Uko kwenye majeshi yetu au uko kwenye majeshi ya adui? Nakuuliza. Yule akaambia, mimi nimetoka mbinguni, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana, nije nilisaidie jeshi la Bwana. Ndio Yoshua akili ikarudi, akasujudu. Aliposujudu akasema, Bwana wangu, Bwana ananieleza nini kuhusu tukio hili? Yule malaika akamwambia, kwanza vua viatu, hapa ni patakatifu niliposimama mimi malaika. Lakini hakumuogopa. Ni kwa nini Yoshua alikuwa na ujasiri wa kumwendea yule mtu na ameshika upanga? Hiyo ndio homework yako. Unadhani ni kwa nini? Hawa wenzetu wa zamani walikuwa Mungu akisema kitu wanaamini vile vile. Yoshua kabla ya hapa, wakati Musa amekufa tu, kwenye Yoshua 1:5, Mungu alimwambia hakuna atakayesimama mbele yako hata kama ameshika nini. Ndio maana Yoshua alimwendea yule mtu kwa kuamini neno la Mungu aliloambiwa zamani. Wewe unaliamini neno la Mungu lililosemwa zamani? Tutazame Yoshua 1. Kwa nini Yoshua alikuwa na ujasiri wa kumpata mtu hodari namna hii, mtu wa kutisha, tena ametoka mbinguni? Yoshua 1:5 inasema hivi: hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zako ya kwamba nitawapa. Na unakumbuka kwenye ule mstari wa 18 imeandikwa hivi, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hilo tu. Ndio maana Yoshua alikwenda. Mtu hodari, mtu mme, kipande cha mtu na upanga mkubwa kuliko panga zote walizoshika watu. Lakini Yoshua anamwendea, wewe uko jeshi gani? Uko jeshi letu au jeshi la maadui? Ungekuwa wewe ungekwenda? Hebu muulize mwenzio. Muulize, mwambie ndugu yangu, mtu mme mwenye upanga mkubwa kweli kweli, na ni mtu wa miraba 4, ameshika upanga, Yoshua anamwendea, anamuuliza, wewe uko jeshi gani? Letu au la maadui? Wewe ungeenda? Haleluya. Yoshua alikwenda. Kwa nini alikwenda? Aliliamini neno lililosemwa zamani na Mungu kuhusu maisha yake. Aliambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hilo tu. Hapata kuwepo mtu, na huyo alikuwa ni mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sasa tatizo sisi tulishaambiwa neno na Mungu zamani. Kinapotokea kitu kipya sasa hivi, mtu anafanya mambo mengine. Anajiamini yeye, anakumbuka maneno ya watu, alafu anaangalia tukio kwamba bwana, matukio mengine hata kama Mungu amesema, lazima utumie akili hapa bwana. Hasa hebu tumwamini Mungu. Ndio maana tunafundishana haya mambo ya siri, ili wakati mwingine tuwe shujaa, tuwe mashupavu, tuwe hodari, tuwe jeshi kubwa. Neno ni jeshi kubwa. Hasa hili neno tunalofundisha hapa likusababishe wewe kutoogopa chochote isipokuwa Mungu tu. Haleluya. Kutoogopa chochote isipokuwa Mungu tu. Mimi siogopi chochote, naogopa Mungu peke yake. Mimi siwezi kujua wewe moyoni mwako utaamini au utaamini. Hata mimi ningemwendea yule mtu nikasema, wewe uko jeshi gani? Maana Bwana alisema hapata kuwepo mtu, na wewe si ni mtu wewe, hata kama umeshika upanga mkubwa. Uko jeshi letu au jeshi la adui? Mimi ningeenda. Kwa sababu kama ananiua na kwenda wapi? Kwa Mungu. Na kama ananiacha niko kwa Mungu. Tuache tabia za kuogopa ogopa. Haleluya. Hasa nne, mifano ya kibiblia ambapo malaika wamejitokeza wazi kuwasaidia au kuwahudumia watu. Lazima tujue hii. Sijawahi kufundisha kabisa somo hili hata siku moja. Lakini mimi nalijua zamani, najua miaka 20 iliyopita. Haleluya. Malaika wanajitokeza waziwazi kuwahudumia watu. Hasa na mimi nakufundisha, malaika atakapojitokeza waziwazi kukuhudumia wewe, usianze kutetemeka tena. Huku malaika anakuhudumia, wewe unatetemeka. Maana yake anaweza kukutokea malaika kwa umbile la mtu mwingine au kwa umbile lako mwenyewe. Ukaona unaongea na wewe mwenyewe. Ukaanza kujishangaa, nimekufa nini? Malaika anaweza kukutokea kwa umbile lako au kwa umbile la mtu mwingine, atakavyoamua yeye mwenyewe. Ndio maana kuna mtumishi mmoja nilisikia akifundisha siku moja, anasema hivi, sasa hivi tumechoka kuonewa onewa. Nataka kanisa langu mtu akija kukuonea, yule malaika wako anayekulinda asimshughulikie yule mtu kwenye ulimwengu wa roho, amtokezee waziwazi. Haleluya. Hawa malaika si walikuja kwa Ibrahimu? Si walikuwa waziwazi? Amtokezee wazi wazi. Kama ni njemba au jambazi, yule malaika atokee waziwazi, ampige kabali nzuri kabisa. Na majambazi nini, wakipiga bunduki haimpati yule jamaa, awashughulikie kimacho macho ili waelewe we ni nani. Haleluya. Sasa haya mambo yanaenda kwa viwango. Yeye yule mwenzangu amefikia ngazi ya juu, ngazi ya juu kweli kweli, na akisema kitu kinatokea hivyo hivyo. Siwezi kumsema jina kabisa, ni mtumishi hatari kweli kweli, mpaka mwenyewe naogopa. Niliwahi kuambia hapa kuna mtumishi ambaye akitaka usimuone, akimuomba Mungu kama Elisha alisema wapige upofu wao. Akisema tupige upofu sisi hatumuone. Huyo mtumishi kuna mchungaji wake na wachungaji wengi. Mchungaji wake sio alikuwa amefanya makosa gani, akafungwa jela. Alipofungwa jela, kule jela hakuna chakula. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna chakula.
Yule mchungaji akasikia perfume, na anayejua hiyo perfume ni ya huyo mtumishi. Anayejua, unajua perfume ya mtu si huwa inajulikana. Aliposikia hiyo perfume akaanza kushangaa, hii perfume sio ya mtumishi. Kutazama hivi akamuona amesimama ndani ya jela, akamletea hotpot ina chakula, hotpot hizi mbili, jela, na milango yote imefungwa na hakuna kuingia, na wafungwa tangu juzi hawajala. Akamwambia kula chakula. Akala chakula, kile chakula kikaonekana mpaka kwa wafungwa wengine, wakawa wanakuja kumuomba huyu mchungaji ambaye yuko jela, anawamegea kidogo kidogo, akawapa wengi tu wafungwa, wakala chakula ambacho kimeletwa na mtumishi. Mimi siwezi kumsema jina. Ukitaka kumjua utakuja kuniuliza pembeni. Mambo mengine ni makubwa mno, watu wanashindwa kuamini. Yeye ana uwezo mkubwa sana kwa neema ya nani? Ya Mungu, kuingia mpaka jela bila kufungua mlango, bila kufungua. Sasa kama mtu mjinga, mchawi anapita hapa. Hapa mchawi hapiti. Sasa kwa nini sisi tunashindwa? Na sisi si ni roho sisi. Wewe ni roho. Sasa pita na hapa. Mwe mzee anapita. Yesu anapita. Yesu baada ya kuvaa mwili alipofufuka kwenye Yohana ile 20 kati 20 na 21, alipofufuka wanafunzi wake walipokuwa wamejifungia ndani, alikuwa anaingia bila kufungua milango, wanaona chep ameingia. Sasa wako na watumishi wanaoweza hivi hata sasa, kwamba kazi zile zile nizifanyazo mimi na nyinyi mtazifanya, na kubwa kuliko hizo mtafanya. Haleluya. Sasa kwa nini tuko ngazi ya chini kila siku? Ni kwa sababu ya kutokuamini kwetu. Tunasahau neno lililosemwa zamani. Neno lililosemwa zamani kwenye Yohana 14:12 anasema, amini amini nawaambieni, kazi nizifanyazo mimi na nyinyi mtafanya, na kubwa kuliko hizo mtafanya. Halafu muujiza mwingine ambapo mimi namshangaa yule bwana, siwezi kumtaja. Kuna watu wanene duniani hapa. Hasa mtu amekuwa mnene ana kilo 150. Unene ukizidi sana unaweza kuleta magonjwa mengi. Yeye anasema katika jina la Yesu ninapunguza uzito wa watu wote wanene, wapungue sasa hivi. Wale wenye masketi makubwa, makubwa wakajiona wameshakuwa wembamba na sketi zinalegea. Saa hiyo hiyo kwa sekunde. Saa hiyo hiyo kwa sekunde. Sio hicho cha kujitesa tesa, oh mimi niko kwenye diet, naogopa kunenepa, nafanya mazoezi na nini. Iko ya ulimwengu wa roho. Iko ya ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu pata shape sasa hivi na unapata. Yesu si muumbaji. Sio hivyo vya kuhangaika. Wenzako wanakula makuku, wewe unatazama mimi nanenepa, shape yangu itaharibika. Piga makuku alafu sema kwa jina la Yesu. Kwani unamwambia ujitese namna hiyo? Unaweza ukapata raha zako. Amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nanyi mtapata raha. Hasa kuacha vyakula ni kupata raha. Hasa inawezekana ya ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Sasa nimesema tutazame malaika waliojitokeza kuwasaidia watu waziwazi kwenye Matendo ya Mitume 5 mstari wa 17 mpaka wa 21. Malaika walikuja kuwasaidia mitume, walifungwa jela wakaja kuwatoa. Nasoma kwa jina la Yesu. Nimesema Matendo ya Mitume 5 mstari wa 17 mpaka wa 21. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Madhehebu ya Masadukayo wamejaa wivu. Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni wakaanza kufundisha. Haleluya. Wamewekwa jela na watu wa madhehebu ya Masadukayo waliojaa wivu, maana wanatenda miujiza, wanahubiri kweli, wamefungwa jela. Usiku malaika akawatoa, akaambia wala msiogope, nenda mkahubiri tena. Na wakaenda wakahubiri. Kwa nini walienda? Wana uhakika hata wakiwekwa tena watatolewa. Hasa kama wewe una uhakika kama ukiwekwa tena jela utatolewa, utaogopa tena? Na sisi lazima tuwe na ujasiri huo huo. Kazi zile zile alizofanya Yesu Kristo na sisi tunaweza kufanya katika jina la Yesu. Haleluya. Tutazame Petro, naye alipokuwa jela alitolewa kwenye Matendo ya Mitume 12:5 mpaka 10. Matendo ya Mitume 12:5 mpaka 10, nasoma kwa jina la Yesu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Yaani huyu Petro akiwa gerezani, askari mmoja huku mmoja huku, askari hawa wawili wamefungwa naye ili asije akatoroka. Kwa hiyo na askari anafungwa pingu pamoja na Petro, mwingine huko anafungwa pingu pamoja na Petro. Wao wanajua hiyo hatoki. Hata wewe mtu amefungwa na watu, utajua atatoka? Sasa tazama sasa kama alitoka au hakutoka. Haleluya. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Haleluya. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Wewe kitu kama hicho na wewe unaweza usiamini. Petro mzee mzima hapa alifikiri anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Geti lile kubwa la mlango likafunguka lenyewe, maana Petro ametoka jela anakuja akiwa na malaika. Mlango unafunguka wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Naongeza ule mstari wa 11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Yeye mwanzo alikuwa anafikiri hiyo ni ndoto au ni maono. Alifikiri anaonyeshwa kitu, kumbe anafanya vitu halisi halisi. Ameshatoka jela, yuko mbali huko, ndio baadaye malaika akamwambia, mzee, kilichobaki ni cha kwako. Kazi yangu mimi mpaka hapa imekwisha. Sasa sijui kama Petro alikurupuka mbio au alikuwa anakwenda akijidai tu, hiyo hatuwezi kujua. Maana kwenye Biblia hawajaandika mambo mengi, wameishia hapo. Lakini mimi nachotaka ujue, malaika alikuja jela, pingu zinafunguka zenyewe, milango inafunguka yenyewe, mageti yanafunguka yenyewe, na mikono kabisa ya mtu akampiga begani Petro. Petro, amka, vaa viatu, vaa nguo zako, nimekuja kukutoa. Yeye anadhania ni maono. Sasa kuna wakati na wewe atakutokea malaika, usifikirie unaota. Wakati mwingine ni kweli kweli. Haleluya. Twende Mfalme Hezekia alipokuwa anatishiwa na Mfalme Senakeribu. Kuna wakati Mfalme Hezekia alitishiwa kweli kweli. Sasa tazama Wafalme wa Pili 19:32 mpaka 37. Wafalme wa Pili 19:32 mpaka 37, nasoma kwa jina la Yesu.
Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru. Huyu ni mfalme wa Ashuru. Yeye hata uingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hata kuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu, niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Ikawa usiku huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuri, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka, akaenda zake, akarudi, akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakaikimbilia nchi ya Ararat. Na Esarhadoni mwanawe akatawala mahali pake. Huyu mfalme Senakeribu, mfalme wa Ashuru, alikuwa anamtishia mfalme Hezekia ambaye ni Mwisraeli kwamba huyo Mungu hataweza kukuokoa kwenye mkono wangu mimi. Mpaka akaenda kwa nabii kuuliza, kwa nabii Isaya, Bwana, inakuwaje haya mambo? Huyu mfalme anatutishia mno. Ndio nabii akatoa unabii akasema huyu mfalme hataweza chochote. Hiyo hiyo njia anayoijia atarudi kwa njia hiyo hiyo. Mungu akamtuma malaika mmoja akaua wanajeshi 185,000. Malaika huyu mmoja. Malaika mmoja akaua majeshi yote ya Senakeribu. Aliwajia kihalisi halisi. Na huyu Senakeribu aliporudi kwenda kuabudu miungu yake, watu wake wenyewe wakamuua. Ndio mtoto wake akachukua nafasi badala yake. Kwa hiyo malaika huwa wanakuja kumsaidia mtu kimacho macho. Wakati mwingine unaweza kuona mtu amekuja kukusaidia, sasa uwe rohoni. Anaweza kuwa malaika ukafikiri ni mtu, na anaweza kuwa ni mtu ukafikiri malaika. Sasa kwa sababu umefundishwa hiki kitu, Roho Mtakatifu atakufundisha kwamba huyu ni malaika. Tulia. Usianze tena wewe kutiatia ufundi wako. Maana kuna mtu mwingine wakati amebanwa anakuaga amenywea kweli kweli, amenywea kama wakati ule Mfalme Sauli na Waisraeli, wakati Goliath anatamba anasema ndaua watu, atokee, mleteni shujaa. Wote walikuwa wamenywea. Alipotokea Daudi akamuua Goliath, walichangamka ukafikiri wao ndio wamemuua, utadhani wao ndio wamemuua Goliath. Tutakuumiza sisi. Sasa na wewe malaika anapokusaidia tulia, uwe rohoni, mwachie kazi ameanza yeye, mwachie amalize yeye, usianze hebu nikushikie mguu. Hamna. Tuone Eliya Mtishbi, Wafalme wa Pili 1:3-15. Wafalme wa Pili mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 15, tutasoma na ule wa 16. Nasoma kwa jina la Yesu. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani. Katika Samaria akaugua, akatuma wajumbe, akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Haleluya. Huyu mfalme alianguka, akavunjika, akawa amelala kwenye kitanda hatoki. Sasa anawatuma watu waende kwa Baali Zebubu.
Mungu wa Ekron, eti wakamuulize, bwana, ugonjwa huu nitakufa au nitapona? Malaika akamtokea Eliya akasema, hebu kamueleze huyo mfalme hivi anavyokwenda kuuliza kwa Baali Zebubu Mungu wa Ekron, hivi Mungu wa Israeli hayupo? Sasa kamueleze hivi, kabla hawajamletea jibu, kamwambie hivi, Mungu anasema utakufa, hutashuka kwenye hicho kitanda. Haleluya. Lakini ni malaika ndio alikuja kumwambia nani? Eliya. Tuendelee. Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu Mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi, maana wanamjua. Haleluya. Naendelea mstari wa 9. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Eliya alikuwa juu ya kilima. Wamemwendea askari 51. Askari 50 na kiongozi wao. Haleluya. Eliya ametulia tu juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, e mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Bali sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimuogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baali Zebubu Mungu wa Ekron, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilolinena Eliya. Hao ndio manabii wetu wa zamani. Haleluya. Sasa aliyekuwa anampa taarifa za kusema Eliya ni nani? Ni malaika. Alikuwa anamtokea kabisa hivi ana kwa ana. Haleluya. Twende kwenye Danieli. Danieli 10 mstari wa 11 mpaka wa 13 na ule wa 21. Utaona pale Danieli alipokuwa anaomba maombi ya siku 21, malaika alitumwa kwenda kwa Danieli kumpa jibu. Danieli 10 mstari wa 11 mpaka wa 13. Nasoma kwa jina la Yesu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, Maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Danieli alikuwa kwenye maombi. Siku ile ile ya kwanza maombi yake yalijibiwa. Mungu akamtuma malaika akamjibu maombi yake. Wakati anapenya kwenye anga la Uajemi, mashetani yakamshika yule malaika kwa siku 21. Hasa Mungu alipoona kwamba jibu haliendi kwa Daniel, akamtuma Mikaeli kwenda kuyafukuza yale mashetani, yamwachie yule malaika aende kwa nani? Kwa Daniel. Na mstari wa 21 nasoma kwa jina la Yesu. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Tena mimi, hebu nirudie mstari wa 21. Lakini nitakuambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Tuishie tu hapo. Mikaeli ni malaika anayeshughulika na vita mbinguni. Malaika wengine wanaposhindwa, wanapoonekana uwezo wao wamezidiwa, Mikaeli anakuja kusaidia. Hata kwenye huduma mbalimbali mimi wanamuita maingine. Nikiona mapepo ni makali sana, namuita Mikaeli. Anakuja kuwashughulikia katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa malaika hawa pia kanisa linahudumiwa na malaika. Kanisa ni wewe na mimi. Na hii mistari tumeshaisoma. Zaburi 34:7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Sasa mcha Mungu ni wewe. Malaika anakuja kufanya kituo na anaongozana na wewe kila mahala, akusaidie, akuokoe kwenye majanga yote. Haleluya. Na hii Zaburi 91:11 tumeshasoma. Atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Na hii Ibrania 1:13-14 tulishasoma mwanzo kwamba je, kuna malaika yote ambaye Mungu alimwambia uketi mkono wangu wa kuume? Je, hao si roho tu wanaotumika ili kuwaokoa watakaorithi wokovu kama wewe? Wewe umeokoka, malaika wana jukumu la kukutetea unapokuwa kwenye matatizo. Haleluya. Ndio maana usipende kuogopa ogopa. Sasa wapo malaika wenye vyeo zaidi kuliko wengine. Wako malaika wenye vyeo zaidi kuliko wengine. Malaika hao wanaitwa makerubi na maserafi. Haleluya. Sasa tutazame Mwanzo 3:24. Kuna makerubi hapa. Makerubi walikuja kulinda bustani ya Edeni ili Adamu na mke wake wasirudi tena, maana walikuwa wameshafukuzwa. Mwanzo 3:24. Tutakuta kerubi hapa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kama ulikuwa unasoma hapa huelewi makerubi ni nini. Makerubi ni malaika wa ngazi ya juu, maana malaika wana vyeo mbalimbali. Wakati Adamu amefukuzwa kwenye bustani ya Edeni na mke wake Hawa, Mungu alituma makerubi walinde pale ili Adamu asije akarudi tena kwenye bustani ya Edeni, aende akateseke mahali pengine. Tutazame maserafi, Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nasoma katika jina la Yesu. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi. Haleluya. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Sasa hawa ni malaika wenye mabawa, na wakaonekana. Walikuwa na mabawa mangapi? 6. Kwa mawili alifunika uso wake. Mabawa mawili yalikuwa yanafunika uso. Na kwa mawili alifunika miguu yake. Mabawa mawili yanafunika miguu. Na kwa mawili aliruka. Mabawa mawili ni ya kurukia, mawili ya kufunika sura, na mawili mengine ya kufunika miguu. Haleluya. Hebu turudie hapa. Alikuwa na mabawa 6, mawili alifunika uso wake, Mawili alifunika miguu yake na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Haleluya. Sasa nilikuwa nataka tu ujue wapo malaika wa namna mbalimbali. Kuna malaika wanaotokea kwa umbile la binadamu, kuna malaika wanaitwa makerubi, ni walinzi, na kuna malaika wanaitwa maserafi. Wana mabawa sita. Mabawa mawili yanafunika uso ili usimuone, mabawa mawili yanafunika miguu, na kwa mabawa mawili anaruka. Haleluya. Sasa kufikia hapo, siwezi kujua wewe umejifunza nini. Mungu ana namna nyingi sana ya kutuokoa. Mungu anaweza kuja yeye mwenyewe. Kuna watu waliotokewa na Yesu Kristo. Mungu anaweza kutuma malaika, au Mungu anaweza kumtumia Roho Mtakatifu ambaye tunaye siku zote, au Mungu anaweza kutumia mtu wa kawaida akusaidie. Haleluya. Lakini leo tumeenda tukajikita kwenye section ya malaika. Malaika wapo na huwa wanatumwa kutusaidia sisi watumishi wa Mungu, au kuwasaidia Wakristo, kulisaidia kanisa, kuwasaidia wacha Mungu. Kufikia hapo, haya ni masomo ya kutaka tuwe ufahamu. Haleluya. Lakini tutaomba maneno machache kwamba basi malaika hao, kama Mungu aliweza kuwatuma kumfungua Petro gerezani, aliweza kumtuma malaika kumsaidia Hezekia dhidi ya mfalme Senakeribu. Malaika alikuja kuwatoa mitume gerezani. Malaika alitumwa na Mungu kuja kwa Danieli kumpa jibu la maombi yake. Basi na sisi malaika hao wanaofanya kituo kutuzungukia na kutuokoa, basi wawe wanakuja kufanya kazi hizo katika jina la Yesu. Na wakati mwingine wewe mwenyewe katika maombi yako, baada ya kuomba ulinzi, jipatanishe na malaika wako na uombe malaika wa ulinzi wa kuzingire pande zote na kukufuatilia popote unapokwenda. Unaposafiri, omba malaika wa kusafiri na wewe kwenye hiyo gari. Haleluya. Hasa sema maneno haya: Baba, katika jina la Yesu, leo nimesikia habari za malaika. Kumbe malaika watakatifu hufanya kituo kwangu na kunifuatilia popote niendapo, ninaposafiri, ninapokuwa nyumbani, ninapokuwa kazini, au wakati wowote, ili kunilinda na kunitetea. Naomba malaika hao waanze kazi, maana nimetambua kuwa wapo. We ni Mungu, unaliangalia neno lako upate kulitimiza. Kwa hiyo kuanzia leo timiza jambo hili katika maisha yangu kama ulivyomfanyia Danieli, Petro, Hezekia, Meshaki, Shadraki, Abednego na ulipowafanyia watumishi wengine katika dunia hii, unifanyie na mimi. Naamini malaika wanaweza kuja, na unisaidie roho ya kupambanua. Wanapokuja malaika kama wageni, niweze kutambua, maana Ibrahimu na Lutu waliwatambua wale malaika wakawafanyia mema. Nisaidie mimi kuwaelewa, nisije nikafanya uovu mbele ya malaika waliotumwa kuja kunibariki. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, sema amina. Haleluya.
Kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiki Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.